Vijana ama kina mama wafanyabiashara 70 kila ward, tuwapatie 50,000 ya kuendesha biashara. Tuko na program ya Climate Works ambayo itaajiri hiyo program ya biashara. Tutapata vijana 100,000 Kenya mzima wa kufanya kazi hiyo. Unaona? So it's not just Nairobi alone, the whole country. Na hapa pia, si mnajua tunajenga manyumba hapa? Kwanza nitapitia hapo saa hii. Yes. Hapa Likoni Road hapo. Hapo tunajenga manyumba 2,000, ghorofa 24. 24 floors. Tukusanye mahasla wa hapa waende waishi hapo. Ama hamtaki kwenda kuishi huko? Mjipange. Bottom up. Sasa mtatoka. Mimi nataka tu niwahakikishie ya kwamba mpango wetu wa afya itahakikisha ya kwamba hata yule mama mboga ambaye hajawahi kulipiwa na serikali ya Kenya, hajui bima ya afya ni nini, hata wao wataenda hospitali, watatibiwa, wataenda nyumbani, serikali ya Kenya kupitia kwa SHA italipa malipo yao ya matibabu. Na ndio sababu hiyo mnasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Mimi I am focused. Kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya. Si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation. Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time mpaka ikae mzuri. Tutatengeneza barabara za Nairobi, Nairobi ikae kama city. Mimi nilikubaliana pia na hawa viongozi ya kwamba Nairobi hii tutaisafisha. Tayari tuko na project kubwa ya Nairobi Rivers Commission. Hii Nairobi River nitaisafisha. Msijali hii, na niko na date ya kumaliza. Nilianzisha 2027 Januari tarehe 15 itakuwa imeisha. Yes. Na nimeweka pesa nyingi, almost 40 billion shillings kwa hiyo program, kwa sababu tunajenga sewage mpya, kwa sababu ile maji taka ndio inaharibu Nairobi. Manyumba ukitembea kwa estate, sewage inafuja everywhere. So we must deal with the sewage system in Nairobi. Nilikubaliana na nyinyi tutaongeza maji. Tumekamilisha ile Northern Collector Tunnel. We had to spend an extra 7 billion shillings. Now it is complete. Maji sasa imeanza kupatikana, huyu governor atapanga vile maji itafika many parts of Nairobi. Lakini we need a phase 2, we need a phase 3. Sawa sawa. Nairobi hii tujenge manyumba. As I have told you, we are doing 60,000. My plan is to do 100,000 by the end of this year. We are doing markets, we are doing classrooms, kwa sababu that's how we are going to change the city of Nairobi. And therefore, you have my partnership and collaboration as the leaders of the county of Nairobi to work together with you, and you have my word that it is my intention to transform Nairobi. Pale tunajenga stadium kubwa inaitwa Talanta. Pale Bomas mimi najenga conference kubwa ya 10,000 people. Unajua hii KICC ilijengwa 60 years ago. A serious conference facility to attract people to come to Nairobi. Tunaelewana jameni? So hiyo maneno yote inaendelea kwa hii city, mtaona tofauti kwa hii city in a very short while. We're going to change the city of Nairobi. And that is why I want to encourage all the leaders tufanye kazi kwa pamoja. MCAs, nyinyi ndio wapangaji wa mashinani wa Nairobi. Vile hawa viongozi wamesema, ile maneno mmesema tufanye ya empowerment ya Nairobi, mimi niko tayari. Nyinyi mjipange, tupangane huko kwa ward. Ward, kila ward tuwe na watu wa mtaratara mzuri. Na pia make sure, waheshimiwa, make sure vijana wa Climate Works Tuko na vijana 20,000 tayari, tunaongeza vijana 30,000 ambao watafanya kazi, na hiyo tumetangaza this week, wiki hii imepita. So we want you to be involved so that we make sure that the young people participate. They participate in transforming Nairobi. Ameniambia ya kwamba mko na shughuli kama kanisa, mnahitaji bus ya kufanya mambo yenu, kutransport watu kwenda pande hii na pande ile, na nimekubali nitawanunulia basi. So tatumana. So mnipatie kama wiki mbili tatu, kwa sababu basi lazima ijengwe, si namna hiyo? Na iandikwe hapo CCA. So nitatumana basi kwa hii kanisa ndio muendelee na shughuli zenu. Jambo la pili mumeniuliza ni kwa sababu ya asbestos. Tumekubaliana kama serikali ya kwamba asbestos ilikuwa ni ujenzi wa zamani, iko na madhara ya kiafya na sio vizuri tuendelee kuwa na paa zenye zimetengenezwa na asbestos. Na vile gavana amesema ya kwamba mimi ndio nitakuja kumaliza hii kazi. Sasa wewe gavana ulijuaje? Mimi najua ni kwa sababu tu ni mtu ya imani. Ako na imani. So nimeambiwa ni shilingi ngapi inatakikana, si ndio? Karibu milioni 3-4 hapo. So nikitoka hapa, treasurer wa hii kanisa ni nani? Tutasimama na yeye hapo. Ndio ule mjamaa. Kweli anakaa kama treasurer. So utanipata hapo ndio tubadilishe paa ya hii kanisa. Ndio. Mwisho pia nimesikia maneno ya kwaya wanaenda mahali fulani, na huyu gavana amewapanga vizuri. Gavana wenu ni kijana mzuri. Na ni mtu mzuri na ni kijana wa bidii na pia ni mkarimu. Si ndio? Kama mtu amefanya kitu tunakubali. Lakini kwa sababu mimi namsupport. Ila amefanya, nitaongezea shilingi milioni 1. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Asante. Asante. Asanteni. Ndio hawa watu wetu wa kwaya, Ndio hawa watu wetu wa kwaya waendelee na mambo yao mzuri. Ndio. Si namna hiyo? So tuendelee namna hiyo na msikuwe na wasiwasi. Sawa sawa. Shetani, unajua kwa hii Kenya, shetani ako na kiburi mingi sana. Shetani anatuuliza mbona mnaenda kutoa sadaka kanisani? Sasa wewe shetani, inakuhusu nini? Sadaka sisi tumetoa kanisani, how is it your business? Si unaona shetani amekuwa na kiburi mingi sana. Sawa tu. Lakini tutamkemea shetani ashindwe. Asante sana. Mimi nimefurahi, asante sana kwa kunikaribisha hapa. Mimi nawatakia heri. Bishop, it's my first time to be in this congregation, and I want to thank you very much for speaking the word of God to us and for all the good that the church is doing. I want to promise you the commitment, the collaboration, the partnership of the government of Kenya As we work together towards the prosperity of our nation. Thank you very much. God bless you.